Mago, kaunti ya Vihiga, wamepigwa na butwaa baada ya kufukuliwa kwa maiti mbili za familia moja kufuatia agizo la mahakama kuhusiana na mzozo wa ardhi uliodumu kwa muda wa miaka 6 tangu kuzikwa kwao. Maiti za Lucas Abdalah na mpwaye Flora Khamonya zilifukuliwa leo chini ya ulinzi wa maafisa wa polisi kuambatana na maagizo ya mahakama kuu ya Kakamega.
Wakazi wa kijiji cha Mago, kaunti ya Vihiga, walitazama kwa mshangao wakati kundi la vijana chini ya ulinzi wa maafisa wa polisi walipofukua maiti za Lucas Abdalah wa umri wa miaka 82 na mpwaye wa miaka 3 Flora Khamonya. Pia walibomoa nyumba nne zilizokuwa zimejengwa kwenye kipande cha ardhi chenye utata.
Hatuna habari yoyote, anakuja tu na kuanza kazi hata bila kutukalisha chini kutuambia hivi na hivi na hivi.
Halmashauri ya barabara kuu nchini Kenya imewahakikishia madereva kwamba itakuwa makini kuepusha usumbufu kwa madereva, huku ubomoaji wa kituo cha kupima uzani wa malori ya mizigo cha Gilgil kwenye barabara kuu ya kutoka Nairobi kuelekea Nakuru ukianza.
If it happens that they have to use this particular section, then they should actually observe the traffic guides that they will be given by the traffic officers who will be on the ground.
Naye mbunge wa Ruiru Samuel King'ara amesema wazazi walio na watoto wanaoishi na ulemavu au ulemavu wa akili wanafaa kushinda unyanyapaa ili kuwasaidia watoto hao. Alisema maelfu ya watoto wanateseka nyumbani na hipo haja kwa mahitaji ya watoto hao kushughulikiwa.
Sisi ndio tukaona ni vizuri hata hawa watu walio na shida moja au ingine waweze kujitegemea wenyewe.
Kwingineko, wakazi wa Ruiri Rwarera, kaunti ndogo ya Buuri katika kaunti ya Meru, sasa watanufaika na maji ya mfereji baada ya aliyekuwa mbunge wa sehemu hiyo Boniface Gatobu kuchimba visima vya maji katika sehemu hiyo. Wengi wa wakazi hao ambao ni wakulima wamesema maji hayo yatawafaidi kwa matumizi ya unyunyiziaji na vilevile matumizi ya nyumbani. Wakati huo huo, mtaalamu wa maswala ya kimaisha Caroline Mutisia amewahimiza Wakenya kukumbatia uwekezaji hazina badala ya kuangazia tu matumizi ya kila siku pekee. Alikuwa akizungumza wakati wa warsha ya kuwatuza walioibuka washindi kwenye shindano la mweka hazina bora nchini.
Our system makes you have full freedom for your money. You can withdraw it in the midnight. But how about you withdrawing everything and in 10 years you have nothing?
Na hatimaye maabara ya uchunguzi wa afya ya mifugo imefunguliwa huko Marigat katika kaunti ya Baringo kwa kima cha shilingi milioni 3 kuimarisha utoaji huduma za mifugo katika sehemu hiyo. Maabara hiyo iliyojengwa na Benki ya Dunia kwa ushirikiano na shirika la Reconcile Kenya ilizinduliwa na afisa mkuu msimamizi wa maswala ya mifugo wa kaunti hiyo, Daktari Winnie Bore. Bentroy Njue, Darubini Wikendi.